Mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli yetu, asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa muungwana kwa kushirikiana nasi katika kila ambacho tunakusogezea, na muda huu tunakusogezea tena taarifa kuhusiana na Henock Inonga, beki huyu wa klabu ya Simba Sports Club ambaye alipata majeraha siku ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union ya kule Tanga, ambapo waliibuka na ushindi wa goli 3, goli zikifungwa na Jean Baleke, lakini pointi kubwa ikawa ni majeraha ya Inonga ambayo watu wengi walikuwa na wasiwasi kulingana na kile kinachoendelea, lakini kile kilichotokea kwa kuhofia huenda akawa ameumia sana ama kukawa kuna majeraha makubwa. Baadaye tukaja kupewa notification ama taarifa na update mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusiana na yeye kuwaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu, na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali akasema kwamba yupo vizuri, yani hakuna majeraha makubwa ya kuvunjika, bali ni kidonda tu kulingana na walivyogusana pale ndicho kilichotokea, na anaendelea na matibabu. Ikakaa siku moja jana tukapata tena update nyingine kwamba tayari ameruhusiwa kutoka hospitali, kwa hiyo ataendelea kuuguza majeraha yake mpaka pale atakapokaa sawa, huku klabu ya Simba ikiwa inatizamiwa kuingia katika mchezo dhidi ya Power Dynamos kutoka pale Zambia, ambapo walikipiga pale Ndola kwenye mzunguko wa kwanza katika hatua ya kufuzu kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mchezo wa marejeano unachezwa hivi karibuni na moja kati ya beki tegemezi pale Msimbazi ni Inonga, na taarifa rasmi sasa imetoka kutoka kwa kocha ambapo inasema Inonga sasa watamkosa kwa takribani wiki mbili. Kocha wa Simba Robertinho amefunguka juu ya majeraha aliyopata beki wake Henock Inonga, ambapo anasema namnukuu, ni habari mbaya sana kwetu, hasa wakati huu tunatafuta muunganiko wa timu yetu. Tupo kwenye wakati wa kuiunganisha timu na mchezaji, na beki bora Afrika ameumia vibaya. Kwa haraka haraka nadhani tunaweza kumkosa kwa siku 15 au 20. Kile ni kidonda kikubwa kilichohusisha ushonaji wa nyuzi kama 12 au zaidi. Itategemea atakuwa na uponaji wa haraka kwa namna ipi. Tunamuombea sana apone haraka. Lakini pia Robertinho aliongeza, alisema tukio lile limewaumiza wachezaji wake kwa mshituko na kuwafanya kushindwa kujituma uwanjani mara baada ya kuona jeraha lake. Anasema kuna mchezaji aliniomba nimtoe, lakini nilikataa kwa sababu ilinihitaji kuwajenga kisaikolojia na wenzake. Kwamba baada ya kuona majeraha ya Inonga lakini lafu aliyochezewa, pia wale wengine waliokuwa uwanjani waliingiwa na hofu, kisaikolojia ikawaathiri, ndio maana wakaanza kuomba sabu wengine kama alivyogusia hapo Robertinho. Lakini kwa matarajio mazuri ndani ya hizo siku 15, yani wiki mbili, huenda akawa sawa, lakini pia kama atawahi kulingana na namna ya majeraha yake atakapopona, huenda akawahi kabla ya hapo. Mbeleni Simba ina mchezo muhimu wa marudiano, lakini pia kuna mchezo wa ligi na baadaye huko Oktoba kuna mchezo wa African Super League ya ambao watakutana na Al Ahly ya kule Misri, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa. Inonga atapumzika nje, lakini zaidi wanasimba wanazidi kujinoa, ambapo jana wamerejea mazoezini rasmi na mchezaji mwingine ambaye wamemkosa ni Kramo peke yake pamoja na Inonga, lakini wengine wako shwari, wanaendelea na mazoezi. Endelea kufuatilia chaneli yetu, tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, popote pale zinapotokea wakati wowote. Basi subscribe hapo na ubonyeze alama ya kengele inayotokea. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata update zetu. Bye bye kwa sasa.